Siku nyingine tena, mtazamaji wa PHINU Media, tumekutana hapa. Kipindi hewani ni The Morning Echo, kipindi ambacho kinakukutanisha na watu mbalimbali. Na leo nimemwalika mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ikulu, Bwana Clement Mbamba. Niko naye hapa, tutazungumza naye mengi, tutazungumza kuhusu maendeleo ya mtaa kwa ujumla, lakini pia ahadi na utekelezaji wake. Jina langu ni Josephine Geoffrey. Niko hapa kukusindikiza kuianza siku yako wewe mtazamaji wa PHINU Media. Nakusihi kuwa nami mpaka pale nitakapokuambia sasa nimefikia tamati kwa siku ya leo. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa faida ya mtazamaji, tuambie jina lako lakini pia cheo chako.
Naam, kwa majina naitwa ndugu Clement George Mbamba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ikulu ambao uko ndani ya kata ya Kawajense.
Sawa sawa. Kwa kuanzia kabisa tuambie ni changamoto kuhusu utawala kwanza, lakini pia ni changamoto gani hasa kubwa ambazo unakumbana nazo ndani ya mtaa huu wa Ikulu?
Ndugu mtangazaji, changamoto zipo nyingi sana, lakini zingine ni zile ambazo inategemea zinakuja katika utaratibu upi. Nyingi ya changamoto tulizonazo sisi kwanza ni masuala ya kiusalama, kwa maana ya makundi ya vijana au watoto wahalifu. Kwa kweli hili imekuwa ni tatizo, na pamoja na kwamba polisi kata tuye naye anajitahidi sana kuelimisha jamii ili kuangalia kwamba watoto wanadhibitiwa, lakini shida inakuja kwa wazazi na walezi, wanashindwa kukabiliana na majukumu ya kulea watoto wao. Ni moja ya changamoto, lakini pia kuna changamoto zingine za masuala ya kiuchumi. Wakina mama tunasema sehemu kubwa ndio hasa nguzo ya uchumi wa maendeleo katika maeneo, tuseme katika Tanzania nzima. Kuna taasisi mbalimbali zimekuja zinatoa mikopo kwa kina mama, lakini inakuwa bahati mbaya sana muda wanaotoa wale wa taasisi kwa kumtengenezea mkopo, wanaompa mkopo mjasiriamali siku 30 ni tatizo. Sasa nimekuwa naletewa malalamiko kilio, taasisi inataka mimi nisimame tukachukue vifaa alivyoandikisha kama dhamana, lakini pia aliyeandika chane dhamana anasema muda ulionipa hautoshi. Unaona, kwa hiyo unakuwa katika hali hiyo, ni shida, ni shida kwa kweli, ni shida. Kwa naomba na kupitia vyombo vyenu vya habari ili nalo mlione, muone namna gani ya kuweza kutusaidia sisi viongozi, kwa sababu sisi tuliwapokea hizi taasisi kwa kusema kwamba itupe unafuu wa kupunguza malalamiko kutoka kwa wananchi kuilaumu serikali kwamba haiwapi mikopo, inatangaza kwenye majukwaa tu kwamba kuna mikopo ya kina mama, kuna mikopo ya vijana wenye ulemavu, kwa maana wenye uhitaji maalum, lakini utekelezaji unakuwa ni mrefu mrefu mpaka wanashindwa, wanakata tamaa. Unaona, sasa sura hiyo tukaona kwamba angalau basi tuwaruhusu waende kwenye hizi taasisi zinazojitokeza ili kumpa nafuu, ili wengine kwa ajili ya kusomesha watoto. Unakuta baba yupo kama baba tu, lakini uwezo wa kuhimili majukumu kama baba anakuwa hana. Unaona, hilo nalo tumekuwa tukiona sisi kama viongozi. Unaona, sasa kuungana na hao tukajikuta tena kama tumeingiza moto mwingine katika maeneo yetu ya uongozi ama ya utawala. Sasa hiyo ni changamoto nyingine.
Sawa.
Naam.
Sasa wewe ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Ikulu, na kama mwenyekiti pia kuna vile tunasema vikao ama mikutano ambayo huwa unaitisha kwa ajili ya wananchi kuleta kero zao.
Ndio. Ya.
Sasa kwa mtaa huu wa Ikulu, mwitikio wa wananchi kuhudhuria mikutano hiyo na kutoa maoni yao ni iko kwa kiasi gani?
Naweza nikasema mwitikio ni mzuri kwa kweli, sijaona mahala ambapo walishaniangusha wananchi. Ninapoita mkutano wa wananchi, kwa kweli wanajitokeza kulingana na kadri ya nafasi walizonazo. Ikumbukwe tumetoka kwenye kipindi cha kilimo. Kipindi hiki wananchi wengi wako mashambani, unaona. Alafu pia utakumbuka kwamba kulikuwa na changamoto ya uchaguzi mkuu. Ilifika mahala tukaambiwa kwamba tusubiri maelekezo. Kuitia mikutano inaweza ikatuletea matatizo mengine. Kwa hiyo tumekaa na hilo mpaka tumejikuta tumevuka mwaka, tumeingia huu, unaona. Ila kwa sasa hivi tumeshapewa ruksa kuandaa mikutano hiyo ya wananchi, lakini ukweli kwa upande wa naweza ikasema kwamba 60% 70% mwitikio na wanahudhuria, na wamekuwa ni wachangiaji wazuri sana wa kutoa maoni, wa kuelekeza na mapendekezo yao tunayafanyia kazi.
Sawa, tukija kwenye swala hili la kutoa taarifa za fedha kwenye huu mtaa wako, kuna utaratibu gani wa wazi ambao mwananchi anaweza akapata taarifa za mapato na matumizi ya fedha za serikali za mtaa?
Kwa upande wa utoaji wa taarifa za mapato na matumizi katika mitaa, tuna mara nyingi tunatumia kwenye mikutano hiyo mikuu, unaona, na hivi mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi hayo, tuwape taarifa kwa sababu wana muda mrefu hawajapata taarifa yoyote na hawajajua ni miradi gani ambayo sasa iko ndani ya mtaa wetu ina gharimu thamani kiasi gani, ndio bado.
Kwenye mitaa mingi kero ambazo zimekuwa zikiwakumba wananchi wengi wamekuwa wakizizungumzia, watasema maji, labda umeme. Sasa wewe kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unashirikiana vipi na ngazi za juu, wilaya, mkoa, kuhakikisha kwamba hizi kero ambazo zinatakiwa zitatuliwe kwenye mtaa wako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nakumbuka tarehe 15, tarehe 14, 15 nimemwandikia mkurugenzi wa MUWASA, mamlaka ya maji manispaa, juu ya hiyo hali, unaona. Lakini vile vile tulikuwa na kitengo cha maji kwa maana ya gati kule chini, kama unaenda msikiti Makuti kule, ukipita soko la matunda pale, walituletea mwaka majuzi hadi mwaka jana, lakini tukakuta wameng'oa ile miundombinu kwa maana ya mtandao ule wa bomba, wakawa wamenyofoa. Tukajaribu kujiuliza, aliyefanya hivi ni huyu anayehitaji huduma au ni nani kafanya hivi? Majibu tumekuja kuyapata sasa ni kwamba ni wale wanaouza maji wameona kwamba kuwepo kwa gati lile
Wanakosa
wanakosa huku, unaona. Sasa sijajua kama barua imemfika kwa sababu hapa karibu ndio nimerudi kutoka hospitali, ilikuwa Mbeya matibabu. Sijajua niliyemwachia hajanipa mrejesho kama barua nayo pia imemfikia mkurugenzi juu ya changamoto hiyo. Wananchi wanalalamika kwa kweli kupata huduma ya maji, hasa wa ukanda wa kule chini bondeni kule, kutoka msikiti kuja soko la matunda, unaona, watutengenezee gati kama hili lililopo nyuma ya Ikulu, unaona, ikae katika muundo ule, ili kwamba hata mhalifu anapotaka kufanya nani pale anakuwa na hofu kwamba nitindue mpaka zile tiles itakuwa ngumu, watanikuta, unaona.
Anakosa namna. Itakuwa ngumu.
Lakini pale waliweka kama vile geresha tu, wakaweka tu bomba, wakaweka stendi hapa na nyingine pale. Kwa hiyo wale walifika tu wananyofoa wakatoa, unaona. Kwa hiyo naomba kupitia vyombo vyenu vya habari jaribu kulieleza hilo kutusaidia sisi, unaona, kwa kweli tuna utaratibu huo wa kuwasiliana na wakuu wa vitengo juu ya changamoto tunazozipata sisi katika uongozi wetu.
Sasa kwa mfano hao ambao wamehusika na kutindua hiyo gati kwa sababu inawakosesha wateja, huwa hatua za mwanzo kabisa zile za haraka haraka kabla hawajachukuliwa sheria na mamlaka husika, wewe kama mwenyekiti wa serikali ya mitaa huwa unafanyaje labda?
Ni ngumu mpaka inafikia kubaini kwamba ni watu hao wamehusika, imetuchukua muda, kwa sababu sio kwamba anapoenda kufanya jambo lile kuna mtu anamuona, wanasubiri au majira ya muda watu wamelala.
Wamelala usiku kwa usiku.
Ehe. Lakini vile vile pia inatakiwa umakini sana, na ndio maana inapotokea tukio usiwe mwepesi wa kutangaza, jamani kuna hili, watatafuta mbinu za kuficha ukweli. Kwa hiyo unachofanya ni kukaa kimya kwanza, lakini mnaenda kimya kimya hivyo hivyo, unasema aliyefanya jambo hili ni mtu fulani. Kwa tuna mambo ya upelelezi wa ndani tumekuwa tukitumia hivyo, na umetusaidia sana kuwabaini wahalifu, na baada ya kuwapata wa mara nyingi tunawapeleka kwenye baraza la kata letu pale. Lakini kwa hili uharibifu wa mtandao wa maji, tuseme vitengo vya maji, hili hatujampata mtu hasa mhusika, lakini wanasema kwamba watakuwa ni hawa wateka maji. Sasa huyu hata wanaosimamia sheria wanakwambia una hakika huyu ndio kahusika, ni lipi linalo kuhakikishia vitu vya namna hiyo.
Kahusika? Una ushahidi?
Kwa hiyo hapo sasa, kwa hiyo kwa kweli nayo inatupa ugumu sana, yani mpaka upate kabisa aliyemuona vizuri vizuri, na ndio maana mimi huwa nawaambia kwa watu ambao wana simu hizi za naam, unapoona tukio unaona kama si linakutilia shaka, piga picha pale, piga picha pale.
Ulimkamata eneo la tukio? Si halali. Piga picha ndio. Kwa ajili ya ushahidi.
Naam, naam, tuko hivyo.
Sasa tukija kwenye miundombinu ya barabara ndani ya mtaa huu wa Ikulu, inatosha ama kuna haja pia ya kuongeza ili kurahisisha usafiri?
Kwa kweli kijana na jana nilikuwa nafanya mazoezi ya kupima afya yangu, nimekuta kwa kweli kuna changamoto. Barabara bado ni tatizo, bado ni tatizo. Kuna haja kubwa kwa kweli katika mtaa wangu barabara ziboreshwe. Unaona, tulitegemea kwamba kwenye mpango huu wa lami wa kilomita 7.8 sijajua kilomita ngapi, sijui 8, unaona, sijajua kwa sababu sasa hivi na manispaa yetu imekuwa na uzembe wa kutoa taarifa. Awali walikuwa na utamaduni, samahani ndugu mtangazaji, ni kukuchukua muda. Walikuwa na utamaduni wa kila linaloazimiwa na baraza la madiwani tulikuwa tukipatiwa sisi nakala, ili kiongozi usiwe mgeni wa lile linalofanyika ndani ya manispaa yako. Lakini sasa hivi hata mtendaji wa kata ukiona amelileta, basi labda ni ubunifu wake na utundu wake, lakini mara nyingi vitu vinaishia tu hivyo hivyo, kimya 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 kimya, kuna kitu unashangaa tu kitu kinatokea. Mimi nilishangaa siku moja nimekaa na shangaa gari zinasimama hapo. Hapa ndio kwa mwenyekiti Mbamba, nikasema ndio mimi. Tulikuwa tunaomba utuelekeze barabara ambazo zitakuwa mbadala wakati tunajenga. Mnaweka lami wapi sasa?
Una taarifa.
Sina taarifa. Lakini tumekuwa tukilalamika kwamba hivi vipande vilivyobakia bakia katika mtaa basi na vyenyewe vijazwe. Mfano mtaa wangu uko karibu sana na mji, na vile vile viongozi wakubwa wa kitaifa, wa kimkoa, wa kiwilaya wako mtaa wangu. Kwa hiyo ingependeza sana kama pangeonekana pana maboresho mazuri ya upande wa barabara. Kweli hilo nikaliona. Sasa tukatoka nao, wakasema sisi tunaanzia hapa, tunapeleka, tunakwenda hivi, kama tunaenda Shanwe kule tunapita, tunaenda barabara pana. Nijishika kichwa kama mtoto anayelilia pipi, kwa sababu Nikaona kwamba nimetengwa, unaona.
Kweli. Mm.
Kwa hiyo ukweli uhitaji wa barabara katika mtaa wangu ni wa muhimu sana katika kusukuma maendeleo ya wananchi wangu.
Mm. Mm. Sawa. Mwanzoni ulizungumzia swala zima la changamoto kwa wakina mama kuhusiana na swala zima la mikopo.
Naam.
Sasa wewe kama mwenyekiti, ndiyo mikopo wanapata, na mikopo hii pia imelengwa kwa wanawake na vijana, maana wao ndo nguvu kazi ya taifa. Sasa wewe kama mwenyekiti unawasaidiaje sasa kupata elimu ya ujasiriamali ili hata mikopo hii wanavyopata waitumie vile inavyotakiwa? Maana mwingine anaweza akakopa hela akaishia kufanyia shughuli, ndo pale pale anapokuja kudaiwa anasema oh, masharti magumu, kumbe anaona ile hela ambayo alikopa haijafanyia lolote.
Ni kweli mimi kama mwenyekiti tumekuwa tukishirikiana na afisa maendeleo wangu wa kata, na ndio hasa mwelimishaji wa masuala ya kiuchumi. Wamekuwa wakipata semina kwa mtaalamu wetu, wako vizuri sana upande wa uelimishaji. Kwa kweli kifupi iko hivyo. Naam.
Sawa, tukija kwenye hili swala la usalama, magenge ya kiuhalifu kwa mtaa huu, kwa miaka hii, usalama upoje ukilinganisha na miaka 3, 4, 5 iliyopita?
Takwimu zinavyotuonyesha
Mm.
kwa sasa hivi angalau kumekuwa na hali ya vijana, na kulingana na hapa katikati doria ilikuwa ya nguvu sana, kwa hiyo ikapelekea vijana wengine wakatoka katika mtaa na kwenda kukaa vijijini au mitaa mingine kwa ajili ya hofu ya kukamatwa.
Mm.
Kwa hiyo nikilinganisha jinsi tulivyokuwa awali na sasa hivi, sasa hivi kuna unafuu. Uhalifu umekuwa ni mdogo sana tofauti na awali.
Okay, na hivi vyombo vya usalama kama mgambo vinafanya kazi ipasavyo kuhakikisha kwamba uhalifu unaisha kabisa ndani ya mtaa huu?
Kwa kawaida kila mtaa una ulinzi shirikishi. Sasa wale vikundi vya ulinzi shirikishi ndio hasa watu wa kwanza kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika maeneo yao wanayoyalinda. Na hapa katikati tulipata miumbo, askari kata wetu sisi amechelewa kuripoti kwa sababu walichukuliwa kwanza kwenda kuandaliwa kwa ajili ya chaguzi, lakini pia baada ya kuwa wamerudi baada ya uchaguzi wakabaki pia katika kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika nchi kiujumla. Kwa hiyo unakuta wa hapa anapelekwa Sumbawanga, wa Sumbawanga anapelekwa Arusha, basi walitawanyika tawanyika hivyo.
Mm. Mm. Ndio.
Wameanza kurudi nadhani kama sio mwezi Machi itakuwa ni mwezi Februari.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kuwa wamerudi, zile kamati zetu za ulinzi shirikishi, unakuta vijana wengi wanatimkia kutafuta maisha.
Mm.
Kwa hiyo kama mimi vijana wangu wengi wako kwenye machimbo ya mgodi huko wanaita Singililwa.
Mm. Mm, okay. Mm.
Kwa hiyo wametawanyikia huko.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa na hali sio mbaya sana tumebaki kama hivyo, lakini tuseme kwamba hawa unaoita mgambo sisi tunaita askari wa akiba.
Mm.
Ukiita mgambo wanajisikia vibaya sana.
Kwa ni askari wa akiba.
Kwa sababu mgambo matukio ukiangalia nchi za wenzetu, mgambo ndio umekuwa waharibu sana, wa kusababisha vita na nini.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Sisi tunaita askari wa akiba, unaona.
Mm.
Kwa hiyo tunaenda nao vizuri, tunaenda nao vizuri, unaona.
Mm. Mm. Sasa kuna hivi vijiwe vya vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya.
Ndio.
Sasa katika mtaa wako huu mna mkakati gani wa kuhakikisha mnatokomeza kabisa hivi vijiwe na taifa linabaki kuwa salama?
Sisi tumejiwekea mpango kwa kushirikiana na polisi kata kwamba mwananchi yeyote atakapogundua kijiwe kama hicho unachokitaja ndugu mtangazaji, basi watoe taarifa, waandike kwa ujumbe, unaona, au wapige simu.
Mm. Mm.
Hatutamtaja jina lake. Sisi tunachoangalia alichokitamka, unaona, na kwenda maeneo husika.
Alichokitamka. Je, kweli?
Ni ya kweli? Basi kama ni ya kweli, basi wanaohusika na masuala hayo wanawajibika katika hilo. Hatuendi kama zamani, natangaza genge la tumeshawajua. Unapoteza muda.
Unapoteza muda.
Unapoteza muda. Sasa hivi tumeweka utaratibu huo wa kwamba taarifa watuletee, na naendelea kuwasisitiza kwa kweli wananchi wajitahidi sana kutoa taarifa za wahalifu na magenge yao. Unaona, kuli yapo na ndio wengine wanafanya kuiba hata mageti haya yanang'olewa, wewe umelala ndani unakuta geti halipo.
Geti limeng'oa
Unaona, na wanapeleka kwa wauza vyuma chakavu, au wauza vyuma chakavu wamepewa leseni, unaona, wanalipia mapato TRA.
vyuma.
Ndio.
Sasa inakuwa ngumu namna kumbana huyu aliyenunua kitu cha wizi, inakuwa ngumu. Sasa bado ni mapema, lakini nitashirikiana na diwani wangu tuone sheria za kuwabana hawa wanaonunua vitu ambavyo si vya dukani. Kweli imechangia sehemu kubwa miundombinu kuharibiwa kabisa, miundombinu inaharibiwa sana.
Na unakuta ni yeye ananunua vyuma chakavu, lakini unaweza kukutana kitu kingine unasema mbona hiki ni kama kipya kabisa, mbona kama kimeng'olewa sehemu.
Wehe, kabisa kabisa kabisa, hiyo ipo, na tumekuwa tukiyaona hayo, na hata ukimpeleka sema mimi nimenunua, nimenunua, sijaiba,
Mimi nimenunua. Sijaiba. Na kweli ndiyo kanunua.
vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo
Manispaa ya Mpanda imekuwa na changamoto kubwa sana ya migogoro ya ardhi. Sasa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unahakikisha vipi migogoro hii inatatuliwa kwa awali kabisa kabla haijafika polisi?
mimi nishukuru Mwenyezi Mungu, eneo langu la utawala hakuna kipande ambacho kiko wazi ambacho mtu anaweza, hizo changamoto tukisikia kwa wenzetu Kazima, majengo mapya, kuelekea huko ambako kuna hifadhi za maeneo, lakini kwa mtaa wangu mimi niseme ukweli sijapata changamoto za namna, kwa sababu hata kuta mtu anauza kiwanja anauza kile ambacho kina jina lake halali, unaona. Lakini nilikuwa naomba kupitia kipindi chako hiki kwamba wanapofanya biashara, hasa wakazi wa eneo langu wanapofanya biashara za kuuziana viwanja ama majengo, basi wasisite kushirikisha ofisi yangu. Ile inasaidia ofisi kujaribu kutambua, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna daftari tumeshaletewa la kuhakiki wakazi, daftari la mkazi lazima asajiliwe kwenye daftari ili ujue kwamba kwenye eneo langu la utawala nina wakazi kadhaa, unaona, wageni kadhaa, unaona. Sasa wanapofanya biashara kimya kimya, mfano kuna sera ya kusema kwamba, niseme sera ya kusema kwamba manunuzi yafanyike kupitia mwanasheria huko huko. Sasa linapokuja sasa la kuthibitisha mwanasheria hakufika kwenye eneo, mwenyekiti ndo anayekaa na wananchi hao, anajua hii ni nyumba ya sheria au ya bwana Emmanuel, mwenyekiti ndo anajua. Sasa mnaenda kufanya hivyo, limeshindikana huko, ndio mnamleta mwenyekiti. Kwa kweli mimi huwa nakataa, nasema endeleeni na huyo mwanasheria, mtajua mtakavyo litatua hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasisite kufika kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kushirikishana. Hatusemi, mfano mimi sisemi kwamba unaponishirikisha na kudai ujira. Hapana. Nachotaka amani.
Ndio.
Nachotaka kila mmoja aende na haki yake.
Haki na usawa.
Unaona, usiwe na mashaka mashaka, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi katika eneo langu kwa kweli migogoro ya viwanja kwa kweli sijapata changamoto ya aina hiyo.
Mtaa huu wa Ikulu kuna tatizo lolote ama changamoto yoyote ambayo imekuwa ikifichwa na haijawahi zungumzikwa kabisa?
Siwezi jua kwa sababu jambo lililofichwa wewe mwenyekiti walizungumzia ile vipi? Mpaka watachanga wewe umejuaje? Inawezekana naye ni mhusika. Kwa kweli kujibia hilo, ndugu mtangazaji,
Lakini kuna yale mambo hayajawahi semewa kabisa. Hiyo ni chemsha bongo mwenyekiti. Lazima ulijibu.
yani vitu ambavyo vijasemewa aise kwa mtaa wangu, yani nisikatae, yapo na wengine huwa wanasema wanakuwa wanashindwa kujua walipeleke kwa nani, wanaishia kwenye minong'ono, wanaishia kwenye si wanaita majungu, vitu vya namna hiyo. Siwezi kukataa ndugu mtangazaji, haya yapo, unaona. Naam,
Uongozi wako sasa umebadili nini toka ulipoanza kuwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Ikulu? Nini kimebadilika?
katika uongozi wangu kitu ambacho nimekiona kimebadilika ni ile ya mkazi na mkazi kujaliana. Kitu hichi kilikuwa hakipo katika muda ambao niliingia. Ilikuwa mtu hawezi akaingia nyumba ya mbamba kwa kuhofia kwamba hicho kitu kilikuwa kinanikera sana. Unaona, kulikuwa na lugha za kina mama wanapokunywa pombe hizi za asili za kienyeji.
Za kienyeji.
Hata anapomwita mwanae hamwiti kwa jina lake. Mtoto wake anaitwa Clement, anamwita mbwa we, au anamtukana tu tusi lolote lile, ndio inakuwa jina lake. Sasa vitu hivyo nimevisimamia na nashukuru kwa kipindi hicho tulikuwa na baraza la kata nalo lilisimama kidete tunapopeleka malalamiko yetu kama viongozi, walikuwa wakiwakemea sana wakazi wa tabia za namna hiyo na kufanya kwa kweli mahusiano ya mtu na mtu yakae sawa. Hilo najipongeza na ninasema kabisa kwa nguvu bila hofu kwamba nimefanikisha hilo. Lakini pia katika uongozi wangu watu kusema ukweli, hilo nalo nimefanikisha kwa asilimia, naweza kusema 70%. Awali ilikuwa mtu hata kama anaona kabisa ameshuhudia jambo limefanyika eneo fulani, hakwambii kabisa, hakwambii. Lakini sasa hivi mwenyekiti usiniseme, lakini iko hivi hivi na hivi, mhusika ni huyu na huyu na huyu na huyu.
Na huyu na huyu.
Aha, kwa hiyo tukikuita sehemu fulani utakuja nitakuja.
Na ushahidi anakuwa nao.
Sasa hilo nalo nimeona kwamba nani moja ya nani. Kitu ambacho kimebaki ni migogoro ya ndani.
Ya familia.
Hii ni shida. Hii ni shida. Sijui labda atakaye kuja ataweza.
Sawa. Sawa. Na unadhani wananchi wana imani na viongozi ambao wamekuwa wakiwaongoza?
Unaposema wana imani na viongozi, ina maana na mimi nimo.
Na wewe humo ndio. Na wewe ni kiongozi wao. Unadhani wana imani hiyo ama ni vile tu kwa sababu tayari mmeshakuwa viongozi hawana namna nyingine?
Ili kusoma mapungufu ya kiongozi ni pale unapoita mkutano wanakugomea.
Ni pale unapoandaa mpango fulani ambao ni wa manufaa kwa wananchi wenyewe, unagomewa. Vitu hivyo huwa tunasema kwamba pale kiongozi anakuwa umefeli kiutawala. Sasa kwa upande wangu mimi, wananchi kama wananchi hawana baya na mimi, ila viongozi wenzangu ndio tatizo. Ukisikia limesemwa baya la mbamba, maana limeongelewa na kiongozi mwenzangu mjumbe, unaona, na viongozi wa chama. Wajua safari hii viongozi wetu wa chama walikuwa wameandaa watu wao. Sasa unaporudi ambaye hawakuhitaji, unajua kwenye chama, niseme ukweli, kwenye chama chetu ukiwa mkweli na muwazi na mwenye msimamo unaitwa mpinzani kabisa. Ukiwa ndio mzee, huyu wa kwetu
Ni chama gani hicho?
cha rangi ya kijani. Mimi niko na peperusha rangi ya kijani na sitamani kwenda upande mwingine, kwa sababu nimerithi kutoka kwa marehemu babu mzaa baba mwenyewe, mimi na hata watoto wangu. Hivi kuna binti yangu mmoja ni mjumbe wa halmashauri, kamati ya nini wanasema, kamati ya siasa ya wilaya. Binti ni mjumbe, anawajadili wagombea ubunge. Naona yote nisema ni matunda ya mimi. Kwa hiyo tunaumia kwa umri wangu, kwa sababu nimepitia vipindi tofauti tofauti vya kiutawala. Naona utawala ulioanza ulikuwaje, uliofuata. Sasa haya yanatoka wapi? Na ndio kweli kabisa bila kuficha imepelekea hali hii mlioiona mwaka jana na mwaka huu. Ni ile hali ya kulindana lindana, kukwepesha ukweli. Mtu anakuambia bwana, huyu unayemuona kavaa hiyo jinsi hiyo, simu alizobeba sio za kwake. Unasema wewe ni za kwake, mimi ndio najua. Unataka kusema nini? Unaona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo niseme tu kifupi, upande wa wananchi, kwa upande wangu mimi sina matatizo na wao hawana, wananiamini kwa kweli.
Wana imani na wewe.
Wananiamini kwa sababu mtu anapokuambia mpaka la moyoni, ina maana ana hakika kwamba kupitia wewe atapata usalama zaidi.
Sawa. Anakuamini. Hapa ni sehemu salama. Sawa. Na unadhani ni nani ambaye anachelewesha maendeleo ya mtaa?
Nani anachelewesha maendeleo?
Maendeleo ya mtaa.
Maendeleo ya mitaa mara nyingi tumekuwa hatuna zile mbinu za kwamba mwananchi ndio anatakiwa aanzishe. Tunasubiri maelekezo kutoka juu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ngazi za juu ndio zinachelewesha maendeleo yetu ya huko kabisa, kwa sababu sisi tunaweza tukapeleka mapendekezo hayafanyiwi kazi, tunaanza kufanyia kazi waliopendekeza wao.
Sawa. Neno lako.
Kwa hiyo lazima pale kutakuwa na uzorotaji wa utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika mtaa.
Neno lako la mwisho sasa kwa mwananchi ambaye anakutizama sasa hivi.
Niseme tu kwa kifupi, kwanza wananchi wangu wa eneo la mtaa wangu waniamini, waendelee kuniamini kama wanavyoniamini na wanitumie kipindi hiki kilichosalia niwafanyie kazi ile wanaoamini kwamba inafaa. Tushirikishane katika swala zima la maendeleo na hata swala la matatizo. Na ndio maana mimi nafanya kazi hata kama naumwa, nafanya kazi hata kama ni usiku, nafanya kazi nao. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi waendelee kuniamini kama wananiangalia kupitia mtandao huu. Sitamani kuangusha, ninawachukulia kama familia, sijawachukulia yani mimi nafasi zangu Nimejishusha, sijakaa kama mtawala, nimekaa kama muongozaji na mshauri. Kwa hiyo pale wanapoona kwamba kuna jambo wanataka tushirikishane, nipo tayari muda wote, mahala popote, sasa kufanya kazi nao pamoja. Wajiepushe tu na majungu. Mimi najua vita inayopigwa mimi ni viongozi wenzangu tu.
Ndio.
Naam.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Natumai nitakualika tena siku nyingine na tutazungumza mengi.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa PHINU Media, matumaini yangu umejifunza mengi, lakini hasa kwa wewe mkazi wa mtaa wa Ikulu, umemsikia hapa mwenyekiti wako anakwambia endelea kuwa na imani naye, mtumie vizuri kwa ajili ya maendeleo ya mtaa huu. Jina langu ni Josephine Geoffrey na leo nilikuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ikulu Clement Mbamba. Mpaka wakati mwingine, bye bye.